Katika uchambuzi wa muegea ala tul, moja kwa moja nilikuwa nimekusudia kwenye ulcers katika ile dawa iliyopita, lakini katika fawaida zake tulizungumzia atawilu dhakar, urefu wa maumbile, urefu wa maumbile ya kina baba, kwamba pia kwa njia moja ama nyingine inasaidia. Basi imeonekana 99% sawadu a'dham, kundi kubwa la watu shida iko hapo. Hata ile dawa yangu tena ya vidonda vya tumbo haikuulizwa haikuulizwa, kila mmoja ile dawa ya kurefusha. Sala, mimi nilikuwa nazungumzia hii vidonda vya tumbo tena, basi watu si kwamba haumwi, wamesahau. Na barakallahu fihim, Mungu awabariki, mpaka wanawake nao wanauliza hiyo ya kurefusha hiyo, sababu ndani yake kuna madhara. Sasa nikaona ipo haja, mara nyingine tunatoa message kutokana na comments zenu. Comments nazo tukipata wasa tunatizama, tunachungulia chungulia. Kwa hiyo hakuna asiyotaka kushauriwa au kupewa maoni. Maoni ni muhimu sana. Wanasema al-ain, huwa jicho linamuona alokuwa mbali kule, lakini lenyewe na linamuona wa karibu pia, lakini lenyewe haliwezi kujiona mpaka litumie kioo jicho. Basi na sisi tunazungumzia huku, kumbe hatujioni, kumbe jambo hasa watu wanataka hili, wewe unazungumzia lile. Sasa nikaona leo sasa niseme airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, mniazime masikio sikivu, nyoyo zingativu, sitokuangusheni as my usual insha Allah, kama kawaida yenu. Naomba niingie hatua baada ya hatua. Sasa leo nimekuja kuleta hiyo habari hiyo, lile tunda la muegea si nilishawahi kusema, nasema wala dina liman hadala, hana dini yasokuwa na ahadi, yasokuwa na promise. Tulisema nitakuja kuelezea. Sasa leo nitalielezea, lakini nitakavyolielezea nitatumia utafikiri ni ulama balagha. Katika somo la balagha, wanawazuoni wa balagha ukiwaomba kitu au ukiwauliza kitu wanakupa na kile ambacho pia hujaomba. Na leo nitaongezea si ule muegea peke yake, nitaongezea na baadhi ya vitu kadhaa wa kadhaa. Sasa leo inshallah rasmi nitazungumzia kuhusiana na ili tatizo la maumbile kuwa madogo. Hili tatizo la maumbile kuwa madogo kidogo leo nitayazungumzia kwa lugha tatanishi, lakini ni lugha maarufu. Maumbile yanayotakiwa wanaita dushele na maumbile yasiyotakiwa wanaita kibamia. Sio lugha nzuri sana, dushele na kibamia. Haya yanafaa kwanza kuyashughulikia, ni sawa? Maanake kubadilisha maumbile haifai, kubadilisha maumbile haifai. Sasa tusikilizane vizuri ndugu zangu wapenzi. Miongoni mwa majambo ambayo ni muhimu sana sana sana, ni muhimu sana baada ya ibada ya ndoa, ni watu pande zote mbili afya zao kuruhusu kujamiana tena kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ndoa nyingi sana zinavunjika kwa wanaume kuto kusimama sawa sawa, na matatizo ya wanaume yapo karibia 33. Inshallah nitataja kwa uchache biijaz. Matatizo ya ndani yapo karibia 30 na, lakini nitataja biijaz kwa mukhtasar, kwa uchache kabisa. Lakini utaje matatizo alafu faida yake, lazima mtu umwelekeze namna ya kuondosha matatizo. Kisheria ya kidini, sharia ya kidini, watu wakishaoana, mwanaume, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab, enyi jopo la vijana, vijana ni mimi na wewe na yule, man istata minkumul ba'ata, atakayekuwa na uwezo wa kuoa. Hii baata, wengine wakasema uwezo wa mali, nafaka, kutoa, lakini wengine wakasema baata.
Uwezo wa nguvu za kumtosha nani? Kumtosha mke wako, huo ndo hasa umependelewa. Ukiona uwezo huu upo, falyatazawaj, basi oa. Bilaks, kinyume chake, huo uwezo haupo, unapata madhambi kuoa, kwa sababu unaweza ukamfikisha mwanamke hatua si nzuri, akabaka mwanamke. Sababu kihistoria wa mwanzo kubaka ni mwanamke Sayyida Zulaikha alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Allah Yusuf alitaka kubakwa, mraatul azizi turawidu fataha an nafsi. Angalia, mke wa mheshimiwa alimtaka kijana hivi hivi, tena wakazi, mke wa bosi, kwa sababu alikuwa na ghariza, matamanio. Alimwita Yusuf, waghallaqat labwaba waqalat hayta lak. Haya maneno Allah kamkoti Sayyida Zulaikha, qalat hayta lak. Angalia kwanza ubakaji mbaya, yani ubakaji kuliko hata wa mwanaume. Advertisement kwanza, waghallaqat labu, sio waghalaqat, waghallaqat, yani mlango zaidi ya mmoja, geti la kwanza, geti la pili. Wanaambia hata pale kwenye tundu la msumari pale basi pametiwa bigii pale pasionekane, mtu ana shughuli yake. Akafunga milango, akavaa khafaf night dress, kisha akamwita Nabii Allah Yusuf kwa sauti ya mapozi, haitalak, sasa mimi nipo, unasemaje? Unasema niko kwa ajili yako. Qala ma'adha Allah. Nabii Allah Yusufu akaluka viunga, asema ma'adha Allah, ana maktubu min as-samaa wa min an-nabiyyin, mimi mbinguni nimeandikwa miongoni mwa mitume. Ma'adha Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Mumeo kaniweka nyumba ya kifalme, alafu leo nimfanye mambo kama haya, mimi siwezi. Mama asema utaweza. Vurugu ilikuwa kubwa. Wewe ufikiri baba kama Yusufu mpaka kamchania kanzu yake. Hayo maneno anayasema Allah. Yani mwanamke ataka kubaka, hamna jinsi. Ubakaji huo, sione tu wanaume ndo wanabaka. Sasa huyu mkeo mara nyingi yupo maskini mwanamke, wala hatumtuhumu. Alisema shekhe, basi tutazungumza mbeleni, yanakuja, tusiwe na haraka kwanza, yanakuja. Kwa hiyo wanawake kwa kweli mara nyingi sana utakuta kuna baadhi ya watu haishi kuumwa, hasa wanawake, lakini tokea apate mume unakuta huyu anaacha kuumwa. Kwa hiyo mwanaume hasatan lazima amtoshe mke wake. Kuna baadhi ya sababu ambazo zinasababisha sasa maumbile ya kina baba kuwa madogo. Kuna maumbile ambayo inafaa kuyatibia kwa sharia. Mtu akiwa na tatizo la dhufu jinsia, udhaifu wa nguvu za kiume, hata Amir al-Mu'minin Umar anasema mtu kama akaoa mke wake ikatokea bahati mbaya akawa hafanyi kazi, basi apewe distance mwaka mzima afanyiwe matibabu, kwa sababu haya ni maradhi kama maradhi mengine, afanyiwe matibabu. Si kwamba ni haramu mtu kuishughulikia afya yake katika jambo hilo, afanyiwe matibabu. Na mara nyingine alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamjalia, mara nyingine Mwenyezi Mungu akamjalia afanyiwe matibabu mwaka mzima. Sasa upande wa pili, kuna baadhi, si kwamba tunarefusha maumbile tu kwamba kama kubadilisha maumbile mtu, mfano sijui nywele zile zote ni makosa, ni haramu, mtu mweupe kumfanya mweusi, lakini kiungo cha uzazi kukifanya kiwe na distance nzuri, maana ziko ashiakumsi matusi zipo aqwam za au saizi zake nchi 6 kwenda 7 ni wastani mzuri kweli kweli, japokuwa hili si tatizo, mara nyingine ni maumbile, lakini kuna baadhi ya vitu vinasababisha hali hizo kunywea na kuwa ndogo na kusinyaa. Sasa hizi hali hizi ni ruhusa sisi tukazitibu.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.